Shalom, shalom. This is Eunice Ministry, Flowers of Marriage. Karibu sana. Ninakupenda. Happy Mother's Day. Leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, hongereni sana. Mungu awatunze kina mama, Mungu awalinde, Mungu aendelee kuwapa afya, Mungu aendelee kuwapa uzima, Mungu aendelee kuwapa amani ili kuwalea watoto wenu. Lakini pia hata kwa wale ambao bado hamjapata watoto, Happy Mother's Day kwenu. Nyie ni kina mama wa kuheshimiwa. Na kwa wewe ambaye unamwamini Mungu ili kupata mtoto, ushikilie hapo hapo na uwe na imani kuu kwa Bwana. Usitake kuiumbisha imani yako kwingine, kwa sababu Mungu ndio hubariki watu wake kwa watoto. Kwa hiyo utapata watoto kwa wakati ulio sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini siku ya leo ni ya Mother's Day, na sitasahau pia kina baba kuwapa hongera nyie kina baba ambao mmewatunza wake zenu siku ya leo, wale ambao mmewanunulia maua, wale ambao mmewapa zawadi, hata iwe ndogo kiasi gani, iwe ni zawadi ya pipi, wewe ambaye umemwandikia kimeseji kizuri cha kumwambia Happy Mother's Day, big up, big up. Mungu awabariki sana kina baba. Mungu azidi kuwainua na kuwatunza, kwa sababu bila kuwepo kwenu kuwatia moyo hawa wakina mama wasingeweza kufika hapo walipofika. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawatambua pia na nyie siku yetu ya leo, tunawapenda na tunawadhamini sana. Sasa siku ya leo nina kitu ambacho nataka niongee na kina mama wale ambao mmeolewa lakini mpo kwenye toxic marriage. Mungu awasaidie na awape hekima jinsi ya kujilinda nyie kama nyie. Usikae kwenye ndoa ambayo ina vita. Usikae kwenye ndoa, ndugu yangu, ambayo ina changamoto, lakini pia muombe Mungu akusaidie umpate wa kufanana naye. Ukishampata wa kufanana naye, ni mtu ambaye hawezi kukupiga, hawezi kukunyanyasa, kwa sababu tayari ulimtanguliza Mungu. Lakini kwa wewe uliyeingia, acha nikupe siri moja ndugu yangu. Mwanaume haanzi kwa kukupiga eti makofi mengi au aanze kukupiga ngumi, aanze kukupiga na fimbo. Anaanza na kofi hili, kofi moja tu. Anafika mahali anakuja na akianza na kofi la kwanza, unaumia, unalia pale, anakuomba msamaha, unamsamehe. Kesho anakuja anakupiga kofi 10 au anakupiga ngumi 3 kama mwanaume kabisa bila huruma. Alafu wewe unazidi kuficha ile hali ya mateso yale, unazidi kupitia kwenye hayo machungu, lakini unaficha, unajifuta machozi kwa sababu ya watoto. Lakini unavokaa kwenye ndoa kama hiyo, eti kwa sababu ya kuwalinda watoto wako, bado hauwalindi, kwa sababu wale watoto wanaona ile changamoto unayopitia na wanaona yale mateso unayoyapitia kama mama yao. Hayo mateso yanazidi kuwapa hofu ya maisha, wanakuwa wakiwa na ile hofu, wanakuwa wakiwa na trauma ndani yao. Lakini kama ungechukua hatua mapema, wasingepitia hayo. Mimi sio kwamba nasema watu waondoke, lakini nataka nikuonyeshe, usikae sehemu unayopigwa mpaka uje ufe, mpaka uje ukatwe mkono, uje ung'olewe jicho, kwa sababu wengi mnaficha. Mwingine unapigwa, unakuta jicho jekundu kabisa, lakini unakuta huku una maalama, ila unapaka makeup ili kuficha ile hali. Naogopa sana mtu anayekupiga alafu anaenda nje anakununulia kizawadi, kiua, anakuletea na kigauni, alafu anapiga magoti, anakuambia sitawahi kurudia, naomba unisamehe, anakupa ile zawadi, lakini kesho anarudia yale yale. Ogopa mtu wa hivyo. Mtu anayekupiga alafu anatoka nje analeta zawadi, anajaribu kukumanipulate. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa, ukiwa kwenye ndoa kama ile, ni bora ndugu yangu ukafungasha zako mapema ukaondoka kuliko ufe uache wale watoto. Lakini nikwambie siri moja, tuendelee kumuomba Mungu. Wakati unaingia kwenye ndoa, mwambie Mungu akupe partner. Yaani partner wako hawezi kukupiga. Ni partner kwenye maombi, mnaomba pamoja. Sio kwamba wewe ndio unayeamka ili umuombee yeye, yeye amelala. Unatoka umfanyie a a. Unatakiwa muwe partner kwa kila jambo, muwe na shirika. Unajua mahali penye shirika au mahali penye umoja hapawezi kutokea hivyo. Biblia inasema hivi, mahali penye umoja nitaamrisha baraka.
Mahali pakisha kosa upendo, ina maana hakuna umoja ndani yake. Mungu hawezi kuamuru baraka. Kutakuwa na roho ya umaskini ndani. Kwa sababu gani? Kuna hiyo hali ya kuteseka, hali ya manunguniko, hali ya mambo ya manyanyaso. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, ukishaona imefika mahali ambapo umeshindwa kuelewa, usije ukajifia bure ndugu yangu, bora ukaondoka kuliko ukae hapo uje upigwe ufe, mwingine upigwe ung'olewe jicho lako ubaki na jicho moja, mwingine unakatwa mikono yote miwili. Alafu ogopa sana sana mtu anaye kuthreaten, mtu anayekuambia wewe ipo siku nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Muogope mtu wa hivyo, jichunge naye, jilinde naye. Hicho kitu kibaya anachokisema anakuambia kabisa itakuja kuwa historia. Mimi nimekutana na watu wengi kwa sababu mimi huwa nashauri ndoa nyingi, na watu wanaokuja ofisini wanapita mapito magumu. Mtu anajificha kila siku, anapaka makeup kila siku, anajaribu kuficha na miwani, anajaribu yani, hata ukijaribu kumwambia mbona kuna hili na yani, hataki kusikia. Lakini kuna wengine wameamua na wengine wamejifunga, wameingia kwenye maombi. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Ila angalia kama mtu hataki kubadilika, kwa sababu maamuzi ni ya kwake. Wewe huwezi kumbadilisha mtu kwamba nitakaa hapa atabadilika. Usidanganyike. Kama angetaka kubadilika, angebadilika tangia mwanzoni pale alipoanzia lile kofi la kwanza, ukamsamehe, mkaendelea. Kesho yake akaja mawili, ukamsamehe, akaendelea. Lakini mpaka inafika uzeeni bado unapigwa. Huo mwili una nguvu gani ya kupigwa mpaka unajifia? Jamani, tuwe na hekima. Muombe Mungu akupe hekima ya kujua hapa sitakiwi kuwepo, kwa sababu hata mental health yako inahitajika sana iwe salama kwa ajili ya wale watoto wako, kwa ajili ya jamii. Bado tunakuhitaji, bado tunakupenda sana. Hatutaki ukatizwe maisha yako kwa ajili ya vita ambavyo havina msingi. Naomba niongee na kina baba sasa. Nyie akina baba mnaowapiga wake zenu, please. Huyu mwanamke hana nguvu ya kupambana na wewe, hana nguvu ya kurusha ngumi unayomrushia ngumi yako unayoirusha hiyo, unamrushia ngumi, unampiga kama mwanaume. Kapambane na wanaume wenzako huko nje. Kwa nini uje upambane na mwanamke ambaye hata hana nguvu ya kukupiga? Ni vibaya sana. Mungu awabariki sana. Ina maumivu, inaumiza, lakini nataka niwaambie siku zote ndoa inawezekana, na ndoa, aliyeianzisha ndoa ni Mungu, na huyo anayeleta mafarakano ni adui shetani. Kwa sisi tutapambana na adui anayeleta hayo mabishano, anayeleta hayo mapigano, ashindwe kwa jina la Yesu, ili ndoa zetu zisimame, ndoa zetu ziwe na umoja, ndoa zetu ziwe na amani, na tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Ciao, ciao.